Na mtazamaji, karibu tena kwenye Kimasomaso. Twajadili haki za walanguzi. Wanazo? Kama wanazo ni zipi? Wakili wanasemaje? Wazazi wa wanaotumia hizi dawa kupitia walanguzi wanasemaje? Ndo mjadala pevu, mjadala nyeti hapa kwenye Kimasomaso. Kwenye Twitter tumekuuliza, je, unadhani haki za washukiwa wa ulanguzi wa dawa za kulevya huwa zinakiukwa hapa nchini? Je, unadhani haki za washukiwa wa ulanguzi wa dawa za kulevya huwa zinakiukwa hapa nchini? La, ndio, ama kama inategemea pia sema nasi. Nitasoma mbili tatu katika Twitter. Anaitwa Kikwai Wins anasema, Lofty mwenzangu, kamwe katika Kenya hii yetu hatutawahi kumaliza mihadarati, maana hata wakubwa wapo ndani ya mchezo. Ni maoni yake huyu jamaa Kikwai. Vosti Diprosik Steve anasema, Lofty Matambo, dawa iainishwe, hakuna haja ya watumiaji wafungwe huku wauzaji wakinufaika. Hii tweet ni balaa sana. Anasema kwamba hii dawa ziainishwe, zihalalishwe ili kwamba wanaotumia na wanaouza wawe wako game draw, game sawa. Haya, wacha nisome nyingine ya mwisho hapa alafu nitakuja kwenu katika kuangalia 22155 mwasemaje. Hivi sasa katika Kenya yetu twahitaji haki za walanguzi wa dawa za kulevya. Maoni yako. Haya, asante sana. Anauliza kama kweli tunahitaji haki za hawa watu ama ni watu wengine ndio wanaumia. Katika Facebook anaitwaje huyu Victor John Chumba bado katika Twitter anasema wanasiasa ndio wenye kufaidika zaidi, sisi tunachezewa tu shere jameni. Ujasusi ni wao, polisi ni wao, vitisho ni vyao kwenye televisheni, anayeumia ni nani? Mambo mazuri kabisa lakini ya kutisha katika Twitter. Hebu tuangalie mtumizi wa dawa za kulevya anayoyapitia, mbali na siasa, mbali na wanaofaidi katika kuuza dawa hizi, huyu anayetumia anapitia yapi? Tazama video hii.
Ni ugonjwa. Naomba Wanakenya wote waelewe huu ni ugonjwa, na sikutaka kwangu kuingia kwa huu ugonjwa mimi na kila mmoja sikutaka kwake.
Naam, bila shaka tumepata kuna watu ambao wanatumia simu zinaingia, naambiwa pale na mwelekezi wangu watu wanataka kuchangia, lakini kabla ya kuchukua zile simu, hebu tusikie pia maoni ya Wakenya wanasema nini kuhusiana na haki za washukiwa ama haki za walanguzi. Tazama.
Kila mtu ni mwanadamu na ana haki. Ikiwa atapatikana kwamba ana makosa, well, ni vizuri atetewe na wakili, lakini ikiwa ni jambo ambalo limepatikana kwamba anahusishwa na mambo hayo, basi asitetewe.
Wako right kutetewa kwa sababu hiyo vitu vimeathiri vijana wengi sana, na ni vitu ambavyo vinaharibu, havina haja ya kutetewa ama nini, haiwezi kutetewa kabisa.
Hawana haki ya kutetewa kwa maana vitu ambavyo wanafanya si halali na ni vitu ambazo zinaweza leta shida, yani si vitu za kusaidia.
Ndo wanavyosema Wakenya, wana haki hawana, watetewe wasitetewe. Na kupeleka moja kwa moja katika la kujuzwa, pate kujua mawili matatu kuhusu vita hivi vilivyoanza hadi sasa. Disemba mwaka 2004, shehena ya kokeini ya tani 1.1 ilishikwa katika bandari ya Kenya ambayo ilishukiwa kwamba ilitoka nchini Colombia. Ilikuwa kubwa zaidi kuwahi kushikwa barani Afrika. Waafrika wakaanza kushtuka, Kenya ikaanza kushtuka kutokana na hali hii. Vile vile mwezi Aprili Novemba kuna shehena nyingine ambayo ilikamatwa ikashukiwa kwamba ilikuwa inatoka Australia, ilikuwa ya kima cha shilingi bilioni 2.7. Tukisonga mbele labda katika ubao wetu mwingine, ndo hiyo bilioni 2.7 ilikuwa ni shehena hiyo. Ni pesa nyingi sana hizi ambazo mtu akifanya biashara huwa anajua atafaidi, kumbe mwingine anaumia. Na tukisonga mbele zaidi tuangalie katika vita hivi, hebu tuone mwezi Agosti mwaka 2014 Rais Uhuru Kenyatta akakiuka agizo la mahakama na kuweza kusimamia MV Al Nur ikiweza kulipuliwa na kuchomwa katika mihadarati ile aina heroin ambayo ilikuwa ni ya thamani ya shilingi bilioni 1.3. Wakili wetu alikuwa anatuelezea historia ya jinsi ngoma hii ilivyochezwa. Tukisonga mbele katika vita hivi, ripoti ya bunge la Kenya ya mwaka 2007 kuhusu mihadarati iliwataja watu wengi tu sana, Vile vile jamii za watu mashuhuri na wanasiasa, viongozi, akiwemo yule ambaye alikuwa ni mshauri mkubwa sana wa Rais Mwai Kibaki, Stanley Murage. Lakini hadi sasa ripoti hii haijaonyesha ni wangapi wameshikwa na kufungwa, mbali ya majina haya yote kutajwa. Kwa hivyo vita hivi bado vigumu sana kama wanavyosema wengi kwa sababu ya siasa. Chini ya Rais Donald J. Trump wa Marekani, huyo watoto wa Akasha ambaye ni Baktash pamoja na kakake Ibrahim Akasha wanaoshukiwa kwa kulangua dawa za kulevya walikamatwa majuma mawili yaliyopita. Wanashukiwa kwamba walianza kulangua kutoka mwaka 2000. Kuna huyo wakili ambaye anawasimamia ambaye tuko naye ni Cliff Ombeta, atakuwa anatupasha zaidi kwa nini hawa anawasimamia na kuwatetea sana. Kule Marekani kuna mamlaka ambayo yanasimamia na kuweza kupigana na vita dhidi ya mihadarati, Drug Enforcement Authority, iko chonjo kabisa na imetia mkono wake hapa Kenya. Lakini swali moja ni kwa nini walanguzi wachukuliwe Kenya wapelekwe nje? Haki zao zimekiukwa au la? Tukirudi atakuwa anatuelezea wakili wetu, lakini sasa wacha tuchukue simu mbili tatu za Wakenya wanaotoa maoni. Iwapo uko kwenye laini, sema nami, karibu kwenye Kimasomaso.
Hello?
Halo, jina lako nani, kutoka wapi?
Yes, Mimi naitwa Silvan.
Silva.
Silvan, ni Silvan kutoka Baringo.
Silvan wa Baringo, maoni ya maswali kwenye Kimasomaso.
Wa Baringo, Ninatoka eneo la Baringo, kaunti ya Baringo, lakini nyumbani ni Barwessa.
Naam. Nipe swali lako ama maoni kaka.
Hello?
Nakupata Silvan.
Yes, ile kitu ambaye ninataka niseme ni kwamba serikali yetu ya Kenya wakishirikiana na serikali nchi zingine pia waweze kushirikiana pamoja ili waweze kuangamiza kabisa. I remember last week, not last week, 2 days ago, ambaye kijana mmoja ambaye anatumia hizo madawa waliweza kunishika shingo juu alikuwa anataka pesa and yeye ni one of my relatives. So nilisikia uchungu kwa sababu nilimwambia sina pesa, akaweza kunishika, akaniambia unakuja na gari huna pesa kwa nini? Ni kwa sababu ya hizo madawa.
Naam.
Ninataka niombe serikali waweze kumaliza kabisa na, lakini nchi waweze kushirikiana. Ninaona Tanzania na kama Uganda wakifanya hivyo itamalizika.
Naam. Asante. Asante Silvan, nimekupata.
Asante sana.
Anasema yeye anaunga mkono serikali za nje kushirikiana na za Kenya na ya Kenya ili kuweza kupiga vita. Kuna mwingine kwenye laini? Halo? Halo? Naam, basi ndo hivyo, wacha turudi Mombasani alafu tuweze vile vile kuzungumza na mshauri wetu hapa tukimalizia Kimasomaso. Iwapo Cliff unanipata kutoka Mombasani, hebu tufahamishe hizi haki kulingana na katiba, haki za mlanguzi ni zipi? Katiba yasemaje? Naam, Cliff, iwapo unanipata kwenye laini pale, hebu tufahamishe haki za mlanguzi wa dawa za kulevya ama mshukiwa wa ulanguzi ni zipi kulingana na katiba yetu ya Kenya? Basi inaonekana mitambo kidogo imeleta mushkili tandabelua, lakini si neno. Haya malalamishi ambayo yanakwenda tunayasikia. Kama huyu bwana amesema kwamba ashai kushikwa koo na mlanguzi ambaye ni mtu wa jamii yake ili aweze mtumizi.
Ni hatari. Mtumizi.
Tulikuwa tunajadiliana hapa kwa nini kuna ithibati zingine zingine zinapatikana na hizi ithibati za hawa walanguzi hazipatikani. Siasa zijitoe vipi ndio tuweze kushinda vita?
Tunakwambia, hebu angalia. Ikiwa sisi twaliangalia swala hili la ulanguzi wa madawa ya kulevya kama ni swala nyeti ambalo latakana lifanyiwe kazi, angalia kama katika maono ya wapiganiaji wa urais wanaotaka urais mwaka huu, hilo litakuwa swala nyeti katika maono yao. Unaona, haitakuwa ufisadi hautakuwa ni swala nyeti katika maono yao. Maana ulanguzi, manifesto zao, maana ulanguzi umekithiri kabisa.
Katika ile manifesto
Na katika saikolojia ya mlanguzi ni kwanza ulafi, alafu anaangalia ni jinsi gani katika ile hali niliyoko mimi na ile jamii ninayoishi, jinsi gani naweza kujifunika kwa njia moja ama nyingine na kuwacheza shere.
labda nijifanye kiongozi,
Ukiangalia filamu ya Narcos ya yule anaitwa Pablo Escobar kule nchini Colombia, yule bwana aliteka kwanza kijiji chake, maana anatumia madawa, lakini ni mtu mzuri, yuwapendwa, yuwasaidia watu na yuwatoa sana.
yuatoa mkarimu.
Wako watu kama hao Kenya?
Wapo. Unaona? Wanatupaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Na hili jambo limekithiri sana. Maana yake ukipata hata viongozi wa serikali, viongozi wa upinzani, siasa itaingia sana Lofty, mpaka hili jambo litakuwa sasa ni jambo la siasa, lakini si jambo la kuangalia jinsi gani Wakenya wanaweza kupelekwa katika sehemu nyingine.
Wacha nikuulize Dan, mtu anayetumia dawa za kulevya ama analangua, anauza, alafu akipata zile fedha anakuja kusaidia mayatima, anajenga hospitali, atakuwa anafanya dhambi sawia na mwingine ambaye anazitumia kwingineko, kama ulivyotoa mfano wa Pablo Escobar.
Nisikize bwana. Yule bwana ni sawasawa tu na mtu aliyekwenda mahali akaiba benki, akaja akatoa fungu la 10 kanisani.
Na
Utaniambia kwamba huyo mtu sasa mbele za Mungu amefanya haki?
shikilia hapo hapo. Cliff kutoka Mombasa, wakili wetu, tunauliza utuambie haki za mlanguzi kulingana na katiba ni zipi?
Haki za mlanguzi akishashikwa, katiba inasema lazima awasilishwe kotini within 24 hours, kabla masaa 24 hajapita. Na akiletwa kotini, constitution pia inasema kuwa lazima basi atapewa bond ama atapata bail wakati huo. Lakini inasemekana pia kuwa ikiwa hamtaki apate bail, lazima upande wa mashtaka waje na reasons ambao sababu zimetosha za kuonyesha kuwa huyu mtu hafai kupata dhamana ama bond ama bail aina yoyote. Na hizo sababu ambazo mtu anatoa lazima ziweze kuthibitishwa kotini. You must be able to prove. Ukitaka kusema anatoroka, lazima uonyeshe kuwa alikuwa anataka kutoroka ama ameprepare kutoroka. Ukitaka kusema ata interfere na investigation, lazima uweze kusema kotini ata interfere na investigations na ameanza hivi, ameinterfere na mtu fulani na fulani. Ikiwa ni mtu ambaye ameanza ku threaten witnesses, lazima pia uje na ushahidi wa kutosha kuonyesha kuwa huyo mtu anataka ku threaten witnesses. Ikiwa utaweza kuthibitisha kotini kuwa huyu mtu anafanya haya mambo yote, basi atanyimwa dhamana. Lakini ikiwa hauna sababu za kutosha, basi hata right yake iko pale ya constitution kuwa lazima atapata dhamana na atakuwa nje free. Ikiwa ni mtu ambaye anafanya hii kazi ya ulanguzi, basi mtakuwa mmempatia chance ya kuendelea, nafasi ya kujaribu kuendelea na haya mambo atakuwa ameshapata.
Bwana Ombeta,
Basi lazima mjitahidi kabisa watu. Yes.
nikukatize tu kidogo. Ni kipengele kipi cha katiba kinakupa wewe ruhusa ya kumtetea huyu mtu bila kuogopa kwamba huenda pia wewe ukahusishwa na huyu mlanguzi kama wakili?
Yes. Kwanza katika katiba, kwa Advocates Act yetu kwanza inasema sisi tutafanya kazi yote ambayo tutakuwa tumeitwa kama mawakili na tumeshakula kiapo, lazima tutafanya kazi. Article 49 inasema huyo mtu ambaye ameshtakiwa ama ni mlanguzi or whatever watu wanaweza taka kumuita, sisi tunasema yeye ako innocent mpaka ithibitishwe vingine. Article 49 inampatia right ya kupata bond. Sisi under Article 50 inasema kuwa atachagua wakili wowote ule anataka ili aweze kumtetea kotini. Sasa sisi tunapata nguvu hapo katika Article 50, sisi tunakuja na tunamtetea according to Article 49 na ile power ambayo tumepewa kutoka kwa Advocates Act.
Na tukimalizia kabisa ndo Naam, tukimalizia ndo tukuachilie Bwana Ombeta na wewe angalau ukapige unyunyu, najua uko karibu na baharini hapo. Kwa nini tumeuliza mbona mnapata ithibati zingine kama ithibati ya mtu labda aliyebaka mtu, ithibati ya mwizi wa ng'ombe, lakini hii ya ulanguzi ndo unatuambia hampati?
Ukiangalia kama wakati huu saizi kuna zaidi ya watu 500 ambao wako katika remand homes ambao wanangoja kesi zao ziendelee ama hukumu, kesi zao ziko kotini. Wengi washafungwa miaka 10, 20, life sentence in the last few months. It is not true, si ukweli kusema kuwa hawa watu huwa hawafungwi ama hawapatikani na hatia. Haupatikana. Lakini hawa wamepatikana na hatia ni kwa sababu ushahidi umetolewa na ukakuwa wa kutosha na ndio wakaweza kufungwa. Ndio kuna kesi kama hizi za ubakaji na kuna kesi za kuiba kuku na kila kitu. Lakini zote zinasema katika katiba kuwa
No.
all are equal before the law. Iwe ni robber, Iwe ni mtu ambaye amebaka, iwe ni mwizi wa kuku vile ambao tunaweza kusimplify, ama mlanguzi. Inahitaji sasa wenye kumleta kotini na kumshika wahakikishe kuwa wamepata ushahidi wa kutosha. Si ile mambo unajua, kama tuseme kama hii kesi ambayo meli ilipuliwa na hii ambayo imeshikwa juzi. Polisi wale wakubwa wakubwa utapata sasa ile hao askari wadogo washapata mambo wanataka kuinvestigate, wakubwa wanakuja wanaingilia, wanaanza kuinterfere na investigation. Unapata sasa wanawaambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, hawafuati procedure kwa sababu they are not experienced investigators.
Naam, shukran sana.
Sasa utapata kesi itaharibika kuanzia wakati huo huo.
Naam, Bwana Ombeta, asante sana kwa ajili ya muda.
So utapata mtu basi ata walk free.
Nitakukatiza hapo. Asante sana kwa misimamo yako mizuri kabisa, lakini usemi wako wa mwisho unaeleza wazi kwamba kama ulivyosema tu, inaonekana ni dagaa na kumbu ndo wanajipata gerezani, lakini papa na nyangumi hatujawaona sisi wakiwa pale ndani.
Yes.
Maneno yako mwisho sekunde 10 Dan, tukimalizia.
Juzi naibu wa rais alikuwa Mombasa na akatoa usemi mkali sana kuhusiana na mapolisi pia wanaohusika. Sasa ikawaje ni kesi? Polisi wamo, wanasiasa wamo, wafanyabiashara wakubwa wamo. Ndugu yangu, nchi twaipeleka wapi?
Ndo hapo.
Ino nchi mpaka tuamue ya kwamba liwalo na liwe. Zile nchi ambazo zimepigana Lofty na mihadarati kama Singapore, kule ndugu yangu ukishikwa ni ndani, hawataki kujua. China yenyewe pia imepigana ili iwe vale ilipo na mihadarati.
Kwa hivyo sheria ni legevu kidogo.
Hapa kwetu mimi naona sheria zipo, ila sisi wenyewe hatuna nia.
Naam, asante sana, tutamalizia hapo. Dan Mugera, mshauri wetu. Tumekuwa na Cliff Ombeta ambaye ni wakili haswa, anasimamia na kuweza kuwakilisha hawa walanguzi ama washukiwa ulanguzi wa dawa za kulevya kama watoto wa Akasha. Mie nimekuwa wako Lofty Matambo, tutamalizia na kimbwanga cha zawadi ya Valentino. Huba ni huba, lakini ikifika tarehe 14 mwezi Februari kila mwaka na kuwa mambo mengine. Tazama, uwe na muda mwema. Mary Kilobi atakuletea taarifa zetu kuntu za KTN leo wikendi. Endelea kuburudika na KTN News.